Global Exclusive.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo nimekutana na MZEE Chilo, mmoja kati ya wazee ambao wanafanya vizuri sana kwenye tamthilia na movie za Tanzania. Tangia ameanza kipindi kile cha Jumba la Dhahabu na vitu kama hivyo. Kaa na mimi ili uweze kufahamu nini tunazungumza hapa. Heshima yako kwanza mzee wangu.
Nashukuru sana.
Mimi kukuona tu imekuwa ni furaha kwangu kwa sababu nimekuona kwenye tamthilia kwa muda mrefu na Bongo Movie, lakini bado unafanya vizuri na bado una mwili wenye nguvu.
Nashukuru sana.
Nini siri ya mafanikio?
La kwanza ni Mwenyezi Mungu. Sio uwezo wangu, ni Mwenyezi Mungu kwamba ameweza kunipa uwezo huo wa uhai na kuweza kufanya kazi. Kingine ni nidhamu. Sijisifu sana, lakini ni kwamba najitahidi kwamba niwe na nidhamu ya mambo mengi ambayo nayafanya. Sasa huenda na hicho nacho kimesaidia.
Wanasema wazee ambao wameanza zamani kwenye movie, kwanza nidhamu ni kama ulivyosema iko juu sana, lakini kujitunza, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya wasanii wakipata umaarufu kidogo wanajiingiza kwenye vitu ambavyo sio sawa sawa. Wengine wanaingiza kwenye pombe, wengine wanaingia kwenye masuala ambayo sio sawa sawa. Kama wanaume wanapenda wanawake, kama wanawake wanapenda wanaume, lakini imekuwa tofauti kwako. Nini siri yake hapo?
Siri yake kama nilivyosema kwamba ni nidhamu, na jambo lingine ni kuangalia mtu kwamba mshakuwa kioo cha jamii. Watu wanakuangalia kila unachokifanya. Kwa hiyo najitahidi sana watu wasikukosoe, wasinyooshe vidole. Kwa hiyo kutokana na hayo unakuwa na haya haya kidogo juu ya mambo ambayo unayafanya.
Kwa mara ya kwanza kukuona ilikuwa kwenye tamthilia ya Jumba la Dhahabu kama sikosei. Na wakati Jumba la Dhahabu linaanza mara ya kwanza kuna mtu alikuwa anaitwa Chilo pale, lakini ukaja baadaye ukaja kuvaa uhusika wa Chilo. Vipi kuhusiana na hili jina? Kuna ugomvi wowote baada ya wewe kuingia kugombania majina kati ya nyinyi watu wawili?
Hakuna ugomvi, na la ukweli ni kwamba nilipoingia Jumba la Dhahabu sikujua kama kuna mtu alikuwa anaitwa Chilo. Lakini director wangu namshukuru sana Bwana Chuja Kiangala, yeye ndio aliniambia kwamba utaitwa Chilo. Sasa kwa vile nilikuwa sijafuatilia tangu mwanzo, nikajua naitwa Chilo tu. Baadaye ndio nikaja nikaelewa kwamba lilikuwa jina la mtu mwingine. Ndio.
Na baada ya kujua, kuna chochote ambacho kilitokea baina yako na yule ambaye alikuwa kwenye movie kwa maana ya Kojak?
Hapana, tunaheshimiana sana. Sana. Sana kabisa. Na sehemu zote huwa namuintroduce, jamani, Chilo original ni huyu hapa.
Wewe ndio kuniambia wewe ni Chilo fake?
Sio fake, ni kama mtu na mwanae. Yeah.
Na tamthilia ya Jumba la Dhahabu ilitingisha sana Tanzania na nje ya Tanzania. Kwako ilikuongeza thamani kiasi gani?
Sana. Yaani si kama hivi leo unaniita Chilo. Ni kutokana na Jumba la Dhahabu. Imenijenga sana, nashukuru sana.
Ni kitu gani ambacho sisi hatukijui kutoka kwa MZEE Chilo sasa ambaye ni wewe?
Hamna ambacho hakijulikani. Hakuna. Kila kitu ninachofanya mimi MZEE Chilo, kwa vile ni mwigizaji, msanii, kinafahamika na watu kabisa.
MZEE Chilo ni baba wa familia ya watoto wangapi na wanawake wangapi?
Mimi na mke mmoja na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Yeah. Namshukuru Mungu kwa sababu kuna wengine hawajapata kabisa. Sasa jambo la kumshukuru Mungu sio kitu kidogo.
Ustawi ulionao na maisha unayoyaishi, unatamani mtoto wako aje kuyaishi?
Bahati mbaya, bahati nzuri ni kwamba mwanangu hayupo kwenye line hii. Ni mkubwa sasa, ana watoto watatu. Sio binti mdogo, ni mkubwa. Ana watoto watatu. Kwa hiyo sio swala la kusema mwana kesho kutwa atakuwa hivi na hivi, na hapana.
MZEE Chilo, mzee mwenye wajukuu watatu.
Wajukuu wako zaidi ya hao kwa sababu kuna wajukuu wa ndugu zangu na nini. Kwa hiyo tunafanya group moja wote.
Wajukuu wako wanakuchukuliaje wanapokuona wamekaa sebleni, wanaona babu anaonekana kwenye tamthilia mbalimbali?
Wananipenda sana na wanaona fahari. Na mimi nafurahi sana juu ya jambo hilo kabisa.
Mitaa inazungumza sana kuhusiana na MZEE Chilo kwa ubora ambao unao kwenye kiwango bora cha uigizaji, lakini inafaidika nini na MZEE Chilo?
Wengi wanasema kwamba mimi natoa mafundisho ya tabia nzuri, ya hikma na kadhalika. Unajua mimi na act tu, sasa sijui matokeo yanakuwaje huko. Yeah, wako ambao wanasifia na wako wanaoponda, ndivyo maisha yalivyo. Usitegemee kila mmoja atakubali, kila mmoja atakupenda, kila mmoja atakubaliana na wewe, hapana.
Maisha yako hivyo.
Naomba unitajie wasanii watatu wa Tanzania wa Bongo Movie ambao unawafuatilia sana na unaamini wapo kwenye ubora wa juu, wawe wa kiume au wa kike.
Mimi utanisamea katika hilo kwa sababu wote ni watoto wangu. Sipendi kumtaja huyu na huyu na alafu nikawabagua wengine. Sio system yangu. Nawapenda wote.
MZEE Chilo ni mpenzi wa movie za aina gani za hapa Tanzania?
Za action. Movie za upelelezi, detective, ndio movie ambazo nazipenda mimi zaidi.
Ni movie gani kwako fahari sana ambayo uliicheza na ukasema hii niliitendea haki, hii ilitingisha Tanzania na East Africa kwa ujumla?
Jumba la Dhahabu. Hakuna kazi niliyofanya ikavutiwa na watu wakanieleza kama Jumba la Dhahabu. Haina mfano kabisa.
Ni eneo gani ambalo ulilipenda zaidi MZEE Chilo?
Eneo ambalo limewekwa na director wangu kwamba mimi ni mkubwa wa majambazi.
MZEE Chilo jambazi,
Mchana ni mtu mzuri sana, lakini ifika jioni
mtu mbadi jioni.
ndio kabisa.
Ni kweli?
Sitaki mtu awaguse watoto wangu.
Ni kweli wewe unabadilika roho usiku kama kwenye movie?
Ingekuwa hivyo usingeniuliza swali hilo. Ungekuwa wewe unafahamu zaidi kuliko navyofahamu mimi mwenyewe.
Natamani kujua kwa hapa Tanzania MZEE Chilo ni shabiki wa timu gani wa mpira wa miguu?
Mimi ni Simba Sports Club, Msimbazi.
Mara pap amekaa kwenye kiti hiki Mo Dewji anatamani ushauri kutoka kwa MZEE Chilo kuhusiana na usajili na kinachoendelea Simba Sport. Ungemshauri nini?
Aendelee kuwasikiliza wachezaji, wanachama, mashabiki, awasikilize kwa makini sana. Hilo ndio ambalo ningemshauri.
Unadhani Simba yako ambayo unaipenda au iliyokuwa inakufurahisha hapo nyuma, japo msimu huu ulioisha imekamata nafasi ya tatu ambayo hamkupenda kabisa mashabiki wa Simba, Simba yako ya furaha ilikuwa ni ipi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naipenda Simba, imeshinda imeshindwa.
Hapo MZEE Chilo kama umenikazia sauti hivi.
Hapana, ndio nakwambia mimi tofauti na wengine mashabiki, leo timu hii imeshinda, mimi niko klabu fulani. Hapana. Mimi Simba damu damu. Tangu mwaka 1965 nilipokuja Dar es Salaam. Bahati nzuri kuta nyanya yangu na wajomba zangu na wote walikuwa Simba. Kwa hiyo ikaniathiri na mimi nikawa Simba.
Unawazungumziaje watani wako wa jadi kwa maana ya watoto wa Jangwani, Dar es Salaam Young Africa ambao wanajiita wananchi,
Wao wakijiita wananchi, sisi ni wenye nchi. Wao wananchi, sisi ndio wenye nchi.
kwa mafanikio ambayo wameyapata kwa muda mfupi?
Nawapa hongera sana. Nawapa hongera sana. Yes.
Kama ukutana na Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africa, unatamani kuzungumza naye nini?
Nataka kumpa mkono wa pongezi, aendelee na moyo huo huo. Yes.
Leo tupo kwenye birthday hapa na nimekuona mzee wangu umetupia koti moja amazing usiku wa leo. Kipi ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye birthday party ya mwanadada Sasha Madam?
Sasha anafanya kazi vizuri. Sasha ameniheshimu kunialika katika pati yake. Kwa hiyo sikuwa na pingamizi. Kwa napenda nije nimpe pongezi. Tumuombe Mungu kwamba amzidishie maisha mazuri, maisha ya afya, maisha ya furaha na maisha ya mafanikio.
Naomba unipitishe kidogo tu kwenye mapito ambayo ushakutana nayo, labda ya movie, kwenye movie au tamthilia au kwenye maisha yako.
Napata mitihani ya maisha kwa sababu watu wananifikiria pengine mimi ni tajiri mkubwa sana. Mimi nafahamu kila kitu, mimi na uwezo wa kila kitu. Ni mitihani ambayo naipata siku zote. Na karibuni kuna watu ambao sijui walikuwa na nia gani, wametoa tangazo kama mimi nimefariki. Wametoa mara mbili. Lakini napenda kuwaambia Watanzania kwamba mimi namshukuru Mungu kwamba nipo hai. Wao wasubiri, iko siku ambayo Mwenyezi Mungu kweli atachukua roho yangu. Sikatai. Lakini kwa nini wao wanafanya haraka? RIP, RIP MZEE Chilo, si vizuri.
Na huu umekuwa ni baadhi ya mchezo ambao unafanywa na vijana wa hovyo au watu wa hovyo, kama ni wazee wa hovyo, kama ni vijana wa hovyo, kwa maana ya kuchapisha machapisho ya clip video na kutangaza kwamba baadhi ya watu mashuhuri wamefariki. Aitangazwa Mzee Yusuf na wengine pia MZEE Chilo. Unatamani uwaambie nini leo?
Mimi nawaambia kwamba wasiendelee na mwendo, sio mwendo mzuri, kwa sababu zinaathiri sana watu wetu wa karibu. Unajua mna kitu kinauma kama mwambie fulani amefariki. Ni kitu kigumu sana. Sasa naomba na wao kidogo na nidhamu, waonee huruma wale ambao ni watu wa karibu yetu. Wasubiri, siku itafika. Wana haraka ya nini? Siku itafika watapata kutangaza. Lakini inauma sana kama unatangaza wakati mtu bado yupo hai. Si vizuri. Haileti picha nzuri, sio tabia nzuri.
Neno lako la mwisho kabisa kwa wasanii wa Bongo Movie, baadhi wale unaona kama wanapotoka kwa maana ya maadili kuyashusha, labda mitandaoni kutupia picha ambazo sio nzuri kutazama, au wanafanya jambo lolote la ovyo, kama mzee, kama baba ambaye upo kwenye tamthilia ya Bongo Movie na wasanii wote Bongo Flava na wasanii wote, unatamani kuambia nini?
Mimi napenda kuwakumbusha kwamba msanii ni kioo cha jamii. Watu wanapenda sana kumwangalia msanii anafanya nini. Unaona? Sasa inapofika kwamba msanii anafanya nini, tuwe mfano mzuri. Kama alivyotuambia marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi kwamba tuwe na hadithi nzuri, watu waweze kutuelezea vizuri. Kwa hiyo tuwe na tabia nzuri, tujenge tabia nzuri ambayo itarithiwa na vizazi vinavyokuja. Kama tulikuwa na tabia mbaya kuharibu afya yetu, tuache. Tabia mbaya ya mahusiano tuache. Hiyo ndio nasaha zangu mimi, kwamba tuwe katika mstari wa mbele, tuwe watu wa watu, tuwasaidie watu. Popote tunapokuta watu wana shida tunaweza kuwasaidia, tuwasaidie. Tusiwakaripie, tusiwagombeshe, tusiwatukane, tusiwadharau. Hapana. Wale ni watu wetu, wale ndio wamesababisha sisi tukaweza kujulikana.
Wewe ni Mtanzania, tunaelekea kwenye uchaguzi za serikali ya mtaa na tunafahamu kwamba ni miaka mitatu ya mama, kwa maana ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazini. Una kipi cha kuzungumza na Watanzania?
Mimi nasema tuendelee kumuunga mkono mama. Tuendelee kumpa nafasi. Anaweza. Tofauti watu walivyodhania siku za mwanzo kwamba hawezi. Mama anaweza, anaweza vizuri sana. Tuendelee kupata huruma yake, tuendelee kupata mashauri yake, tuendelee kupata maendeleo na matunda. Na nashukuru kwamba sisi ametupendelea sana wasanii. Tunapata faida kubwa sana kwa kuwa karibu yake na ametuweka mbele. Tumeona juzi hapa amefunga safari ile ya kwenda Korea na akawachukua baadhi ya wasanii. Ule ni mwanzo tu. Ina maana sisi tupo katika moyo wake. Kwa hiyo sisi tumuunge mkono, tuwe kabisa mstari wa mbele wa kumsifia na kuona kazi nzuri anazofanya.
Bana, nimepata time nzuri sana ya kuongea na baba kwenye tasnia ya Bongo Movie na tamthilia za Tanzania, MZEE Chilo. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi. Hii ni kubwa sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.